Section 86 subsection 1 imeweza kubadilisha offense kwenye matumizi ya EFD, ambapo section 81 inasema kutakuwa na faini ya asilimia 20 ya value ya goods au service ambayo mtu anapatiwa, lakini haitazidi currency 100, whichever is greater. I provide that the fine shall not be more than 200 currency point or imprisonment not exceeding 3 years or both. Sasa zamani kabla ya mabadiliko haya sheria ya fedha ya mwaka 2023 iliweka kwamba adhabu kwa mtu ambaye hatatoa risiti ni asilimia 20 ya thamani ya bidhaa au huduma aliyotoa au shilingi 1,500,000, kikubwa kati ya hivyo. Kwa hiyo haikuweka kikomo cha adhabu. Kwa hiyo mtu anaweza akafika hata milioni 100 akalipa kama offense, lakini kwa mabadiliko haya yameweka kwamba adhabu itakuwa imebadilika, ambapo sasa hii sio milioni 1 tena na laki tano, itakuwa ni milioni 2 kwa sababu currency point imebadilika. Tutasoma tutaona imebadilika hapo chini, imeonyesha hapo, imetoka saizi 15,000 imepanda mpaka shilingi 20,000. Kwa hiyo adhabu itabadilika kutoka milioni 2 lakini haitazidi milioni 4. Tumesema haitazidi currency point ngapi? 200. Kwa hiyo haitazidi milioni 4. Lakini pia kutakuwa na kifungo ambacho hakitazidi miaka 3 au vyote kwa pamoja. Kwa mantiki hii, hata adhabu kwa mtu ambaye hatadai risiti imebadilika. Kule ilikuwa inasomeka shilingi 30,000, yani currency point mbili, lakini haitazidi milioni 1 laki 5. Kwa hiyo sasa hivi imebadilika hapo, currency point saizi mbili zitakuwa shilingi 40,000 sababu sio 30,000 tena. Kwa hiyo imebadilika kutokana na mabadiliko ya currency point, na currency point imebadilishwa kulinganisha na thamani ya fedha, na mara mwisho ilikuwa ni zaidi ya miaka 10 ilikuwa imebaki shilingi hiyo hiyo 15,000. Kwa hiyo imeweza kubadilishwa ili kuendana na thamani ya fedha ya hivi sasa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, hata tukienda kwenye adhabu zile zingine zote za kuchelewa kufaili ritani, zamani ilikuwa ni 75,000 kwa individual na 2.5% tuna compare hapo. Kwa hiyo ile 75,000 sasa hizi vipande vitano vya fedha ukizidisha na 20,000 inakuwa shilingi ngapi, wataalamu? Mara nyewe wahasibu hesabu mnajua. Inakuwa shilingi ngapi? 100,000. Kwa hiyo imehama hapo, sio? Kwa yule wa kampuni ambaye ilikuwa ni shilingi 225,000, automatic itaenda kuwa shilingi 300,000, sio? Nadhani hiyo haipo hapa kwenye presentation, nimeweka niongea tu mwenyewe ili uwe kama mtaalamu huo unajua. Maana isije katokea penalty kama TRA wataanza nayo, maana sheria imeanza tarehe 1 mwezi wa 7. TRA tukianza kuimplement hii sheria, ukiona penalty imeongezeka usiweze kushtuka. Na hapa ni muhimu tu ni watu kufaili ritani tu kwa mapema ili kuepuka hizi adhabu. Lakini pia mabadiliko yametokea pia kwenye regulation ya Tax Administration Act, ambapo regulation 13 inataka TRA iweze kutoa notice kwa mlipa kodi wake at least siku 14 kabla ya kufanya ukaguzi. Kwa hiyo TRA amepewa wajibu huo wa kuweza kufanya hilo jambo. Regulation 14 imeweza kutoa notice ya commissioner position on the tax audit with reason. Kwa hiyo lazima atoe reason kwa nini anafanya hiyo. Regulation 96 imempa kamishna mkuu siku 15 kuweza kudetermine application za waiver kwenye tax deposit. Zile tax deposit tulisema moja ya tatu au tax not in dispute. Kwa hiyo mtu akisema kwamba hana uwezo wa kuilipa, naomba waiver, basi TRA ina wajibu wa kuweza kudetermine hilo ombi lake ndani ya siku 15. Regulation 102 imeweza kumpa nguvu kamishina mkuu kuweza kuendelea na criminal proceeding kwa ishu zote zinazohusiana na offense. Kwa hiyo kwa muktadha huo sheria ya usimamizi wa kodi mabadiliko yake yapo namna hiyo. Tax Revenue Appeals Act imebadilisha subsection 3, imeweza kuondoa subsection 3 yote na kuongeza kitu kifuatacho. Mwanzo kulikuwa hakuna tunasema experience kwa huyu mtu ambaye atachaguliwa kuwa chairman au vice chairman wa bodi. Kwa hiyo kwa hivi sasa chairman au vice chairman ni lazima awe judicial officer au law officer ambaye amefanya kazi kwa zaidi ya miaka 7 na uelewa au ana knowledge ya kodi. Kwa hiyo mtu huyo ndo atakuwa chairman au vice chairman. Mara kwa muda uliopita ilikuwa imekaa silent, ilisema tu mtu ambaye ana uzoefu. Imeweza kuongeza subsection 5 ambapo waziri ataweza kumpa mtu certificate, yani member wa bodi certificate ambayo itamwezesha kuweza kufanya shauri lolote la sehemu yoyote nchini. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni eneo lake, mkoa wake au sehemu yake ya jurisdiction, huyu anaweza akafanya kokote, na lengo la hapo ni kuweza kuyapunguza mashauri ambayo yapo mengi sana katika TRAB na TRAT. Section 22 pia imeweza kuongezwa ambapo kwa wale ambao watakuwa wanafanya, tumeenda kwenye kesi kwenye TRAB na TRAT tukaona kule jambo hili linaweza lisifikiwe mwafaka mzuri au tukakubaliana wenyewe. Kwa hiyo tunasettle ile kesi nje ya mahakama, yani nje ya TRAB na TRAT. Kwa hiyo ukishafanya hivyo, mara kwanza kulikuwa hakuna muda maalum, kwa hiyo watu walikuwa wanachelewa, wanakaa hata miezi 8 hawatoi maamuzi yao waliokubaliana. Kwa hiyo kwa hivi sasa wataweza kufanya hilo jambo ndani ya siku 60, na ikitokea kwamba hizo siku 60 zimeisha, basi ana uwezo wa kuomba kwa TRAB au TRAT waongezewe muda, lakini huo muda hautazidi siku 10. Kwa hiyo jumla hapo ni siku 70. Kwa hiyo hazitazidi siku 70. Kwenye sheria ya kodi ya mapato imeweza kubadilisha kuongeza neno kwenye ile interpretation ya neno asset ambapo ameweka neno digital asset kwenye baada ya kati ya neno know how and property. Kwa hiyo digital asset ni part ya asset za mlipa kodi. Pia imeweza kutoa definition ya artisanal miner ambapo ni mtu yoyote yule ambaye anachukua madini na inaunganisha pia na wale wafanyakazi wote wanaofanya shughuli za madini ambao sio wanaomiliki leseni zile za madini kulingana na sheria ya madini. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye yuko Chunya kule ni mfanyakazi anachimba kwenye migodi pale, ndio huyo kwenye artisanal miner anaingia, au mtu yoyote ambaye hana leseni ya uchimbaji wa madini kulingana na sheria ya madini. Pia imetoa definition ya digital content ambapo inamaanisha mtu yoyote ambaye anatengeneza maudhui yake kwa njia ya electronic. Kwa hiyo yanaweza yakawa downloaded, yakawa streamed au yakawa accessed kwa njia yoyote ile, aidha kutumia vitabu, electronic book tuseme, magazine, music na vitu vingi tu hapo. Kwa hiyo hao wote hao definition ya digital content inawahusu. Kwa hiyo hao wote kwa kifupi ni watengeneza maudhui. Kwa hiyo ni kama vile akina Diamond Platnumz, wakina Leonardo hao wachekeshaji, kuna kina Clam ambao wanaweka video YouTube pale una stream. Wote hao wameingia kwenye zote hizo kazi walizozifanya zimeingia kwenye digital content.